Na msikilizaji, hii ni sehemu ya 78 na tunazidi kusonga mbele. Tulipoishia ndipo tutakapoendelezea. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa Black Dragon na Thunder Dragon, unaweza kaita Black Dragon Dark na Thunder Dragon Sandal, wote walikuwa ni wanajeshi kwa takriban miaka 20 na walikuwa wamebobea sana katika mbinu za kushambulia kwa ukamilifu wa hali ya juu kabisa. Kawaida ndani ya chama lao lazima walishawahi kushambuliana, lakini awamu hii ilikuwa ni mashambulizi ya kiuhasama, hivyo nguvu nyingi zilikuwa zikitumika. Kutokana na Dark kuwindwa kwa muda mrefu, nguvu zake zilikuwa zimeshuka sana, jambo ambalo lilimpatia faida Sandal. Silaha hizo mbili zenye miundo tofauti ziligongana kwa nguvu angani, na sauti ya migongano yao iliweza kusikika hadi nje ya eneo hilo. Ilikuwa ni kama nguvu za ajabu zilizokuwa zikigongana na kufanya hali kuwa ya kutisha. Wote wawili walikuwa kwenye levo ya mkandamizo wa nafsi, na Dark alikuwa akikaribia levo ukamilifu, yani ukamilifu mkuu wa nafsi, huku upande wa Sandal pia ukikaribia levo hiyo. Hata hivyo, kutokana na majeraha aliyokuwa nayo Dark, alionekana kuwa mdhaifu zaidi kulinganisha na uwezo wake wa kawaida. Kama mtu ambaye hajui mapigano angeona kilichokuwa kinaendelea pale, labda angesema wanachofanya ni kama mchezo tu, hakuna anayejituma. Lakini kwa upande wa Hamza, hakuangalia pambano hilo kwa jicho la kawaida. Sababu ya mapigano yao kuonekana kama hayana nguvu ni kwa sababu wote walifundishwa kujilinda kwanza kabla ya kushambulia. Yaani kwa lugha nyepesi, msikilizaji, walikuwa ni wanajeshi wenye mafunzo ya hali ya juu kujihami. Hivyo basi, ilikuwa ni kana kwamba walikuwa wakijua staili za mashambulizi ya kila mmoja wao, na kadri walivyoendelea kupigana ndivyo mapigano hayo yalivyoonekana kukosa ule ustadi wa kawaida wa maonyesho. Hamza alishia kushikilia kibegi chake cheusi, kile kibegi cheusi mikononi mwake ambacho alikuwa amepewa, huku akiendelea kutazama pambano la Dark na Sandal. Licha ya yote, alijua Dark asingeweza kuhimili kwa muda mrefu kabla ya kuzidiwa, lakini pia alijiambia kuwa kama ataingilia moja kwa moja anaweza kujikuta kwenye vita na Saint Auland, gwiji mwingine, na aliyo ingeweza kusababisha mapigano zaidi. Yaani ingekuwa ni sawa kama angekuwa bado Tanzania, lakini sasa alikuwa Amerika. Alipaswa kuwalinda wanawake wawili aliokuwa nao na vile vile kumponya Madam Warden. Hivyo kama angeingia kwenye mgogoro na watu hao na kuibua uadui, ingekuwa ni ngumu sana kwake kudhibiti hali hiyo. Hamza kwa muda huo alihisi kuwa alikuwa anacheleweshwa kumfikisha Madam Warden hospitalini. Basi mlango wa ndege ulifunguliwa. Priscilla akauliza Hamza, nini kinaendelea? Hamza akasema, endeleeni kubaki ndani, nitadili na hili swala kwanza. Priscilla alikuwa na wasiwasi, lakini aliitikia kwa utii na kurudi ndani. Mara hiyo, yani wakati huo huo tu, kilisikika kishindo kizito mara baada ya Sandal kumpiga Dark shambulizi la teke lililotua moja kwa moja kifuani. Ingawa Dark alijitahidi kukinga, alishindwa kuhimili na mwili wake ukasukumwa nyuma mara tatu. Basi Sandal aliagiza wamchome mpaka afe, na hapo ni baada ya kuona Dark yuko mbali naye. Dark ambaye alikuwa ameanguka na kupiga magoti, alikuwa akitokwa na damu kwenye kona za midomo yake. Alijaribu kusimama lakini alikuwa ameshachelewa. Moto kutoka kila kona ulimzingira Dark pale alipokuwa amepiga magoti na ukamfunika kabisa. Alionekana kana kwamba alikuwa ndani ya tanuru la moto. Mpaka ule moto ulipozima, hawakuweza kuuona tena mwili wa Dark zaidi ya ile silaha aliyokuwa ameshikilia. Basi Sandal alijikuta akiangalia upande wa pili na aliweza kumuona Hamza aliyekuwa amemshika Dark mkono. Ilikuwa ni kwa spidi ya kufumba na kufumbua macho. Hamza aliweza kufika pale alipokuwa Dark na kumtoa, huku moto ule ukiunguza hewa tupu. Basi wakaanza kujiuliza, Sandal akajiuliza, ina maana gani? Usiniambie unataka kupigana na sisi Dragon Knight. Aliongea Sandal, macho yake akitoa ukali wa hasira. Hamza naye kichwa kilikuwa kikimsumbua. Aliishia tu kukuna kichwa kama mtu aliyekoswa jinsi ya kuelewa jambo. Hamza akasema, ukweli ni kwamba sipendi kabisa kuhusika kwenye vita yenu ama vita vyenu, lakini Ireland yupo upande mmoja na Sylvia, na hilo linanifanya nisiwe na jinsi. Basi baada ya Hamza kusema hivyo, Dak mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akifurahi na kushikwa na mshangao kwa wakati mmoja. Dak akasema, Lucifer, unaamini sasa nilichokwambia? Hamza akajibu, haiwezi kuwa vizuri kwako kama utanidanganya. Isitoshe, ulikuwa karibu kabisa kupoteza uhai wako. Hivyo sina jinsi zaidi ya kukuamini. Alijibu hivyo Hamza, na mara moja Sandal alianza kucheka kwa dharau. Akasema, Lucifer, hivi unadhani kwa sababu kundi la wajinga linakuita mfalme wa kuzimu, kila mtu ndani ya ulimwengu huu atakuogopa? Hey, hapa sio kisiwani kwako kufanya unachotaka, umesikia? Mara mwisho Orlando aliongea ulionyesha uwezo wa kutisha kwenye baraza la Max, na ukaonekana kuwa umeimarika sana kwa kipindi chote ulichopotea. Aliongea Sandal. Hata kabla hajamaliza sentensi, tayari alishamvamia Hamza kwa kasi ajabu. Ile silaha aliyokuwa ameshikilia mkononi ndio irushwa ya kwanza ikimlenga Hamza kwenye koo lake. Hamza alimsukuma Dak pembeni, kisha akapangua ile silaha kwa mkono wake wa kulia. Wakati huo huo, kwa ngumi ya mkono wa kushoto alimsogelea Sandal. Nguvu za wanajeshi wa Kidragon hazikuwa za kawaida, yani hawakuwa tu wanajeshi waliokazania mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, bali pia walikuwa na miili imara ya ajabu. Yaani msikilizaji, ni ngumu kuamini, lakini kuna uwezekano wanajeshi wawili waliobobea kwenye nishati za mbingu na ardhi wasiweze kumzidi hata mwanajeshi mmoja wa Dragon Knight. Ijapokuwa wao pia walikuwa ni wanajifunza kuhusu nishati hizo, mapigano yao hayakutegemea kuvuna tu, walitegemea nguvu halisi na kasi ya mwili. Sababu iliyomfanya Hamza awe makini sana na wanajeshi hao ni hofu kwamba Orlando na Sylvia wanaweza kuwaendesha watakavyo. Sandel alirusha ngumi nzito. Haikuwa tu ngumi yenye nishati, bali ilibeba wimbi kubwa la upepo uliotokana na ugumu wa misuli yake. Lakini sasa mwili wa Hamza ulikuwa ni mgumu kuliko alivyotarajia. Mara baada ya ile ngumi kugongana na ngumi ya Hamza, ni Sandel mwenyewe aliyetikisika na kurudi nyuma. Sandel alijikuta akihisi maumivu makali mkononi, huku uso wake ukiwa ni wa mshangao sana. Akauliza, ni mafunzo namna gani hayo unayotumia? Kwa nini mwili wako ni mgumu kama jiwe? Sasa Hamza naye alishangaa mara baada ya kuipangua ngumi ya Sandel kwa ngumi yake. Alitegemea Sandel awe katika hali mbaya, lakini tofauti na matarajio yake, alihisi maumivu mkononi mwake pekee. Alijiambia kama angekuwa anapigana na mwanajeshi wa kawaida, isingekuwa tu maumivu, mkono ungeweza kuvunjika kabisa. Nimemwokoa Dark Third. Sasa nenda kamwambia Orlando aje azungumze na mimi. Wote mnapaswa kuondoka kwanza, aliongea Hamza kwa sauti ya onyo. Sandel akacheka akasema, unavyojua kujigamba sasa. Aliongea Sandel huku akiinama kuchukua silaha yake iliyokuwa imedondoka chini. Na pale pale alikusanya nishati zake za mbingu na ardhi na kuziunganisha na silaha ile ambayo sasa ilianza kumetameta sana, huku ikitoa msisimko wa ajabu. Ilionekana kama anga lilitaka kudondoka kutokana na mtikisiko uliotanda. Basi Sandel akasema, unajiona kweli ni gwiji kwa sababu ya watu fulani waliokujaza uchawa, eh? Wakakusifia na kukupatia cheo. Kama ungekuwa mmoja wa wanajeshi wetu, yaani usingefika hata 10 bora. Dak, huyo mtu unayemuona kama mwokozi wako, nataka nikuonyeshe ni mjinga kiasi gani, aliongeza Sandal. Alipiga hatua mbele, silaha yake bwana ikaanza kutoa mlio wa huu, yani alipokuwa akirusha juu ulikuwa unatoa sauti hiyo, na kidogo tu impige Hamza usoni kwa ncha yake kali. Hamza mara baada ya kukwepa shambulizi lile aligeuka kwa haraka na kwa teke maridadi akapiga mkono wa Sandal. Sandal alitetemeka kidogo, halafu akatoa kelele mkubwa akikusanya nguvu zake zote na kumsogelea Hamza. Muda huo Hamza alihisi ule msisimko uliotokana na silaha ya Sandel ulikuwa ni wa ajabu sana, hata tofauti na alivyohisi alipokuwa akipambana Sylvia. Tofauti kubwa ilikuwa ni kwamba Sylvia alitumia nguvu za giza, hivyo mashambulizi yake alihitaji tahadhari ya kipekee. Uwezo mkubwa wa mapigano ya Sandel pamoja na ustadi wake wa kutumia silaha ukijumuishwa na kasi na wepesi wake ulimfanya awe na mashambulizi ya ajabu kwa Hamza. Hamza mwenyewe alijikuta akikwepa kulia, kushoto na kurudi nyuma kila mara. Alisita kutumia silaha ya nia Mbinu yake ya kipekee. Baada ya kufikiria, aliona asiitumie. Alijua bado hakuwa kwenye hatari ya moja kwa moja hadi kuonyesha kadi yake ya mwisho mapema kiasi hicho. Zaidi ya hayo, alijua Silvia kama bado yuko hai, lazima anajua kuhusu mbinu hiyo. Na lazima atakuwa anaandaa njia ya kuhakikisha hashindwi tena kwa mbinu ile ile. Hivyo Hamza hakutaka kujiaminisha kwamba mbinu hiyo ilikuwa na makali. Vinginevyo ingeweza kuwa udhaifu wake na kumfanya adui amshinde vibaya sana. Sasa mara baada ya kufikiria hitimisho hilo, Hamza alikwepa shambulizi la Sandal na kukimbilia silaha ya Dak iliyokuwa chini. Hamza akasema, Dak, ngoja kwanza, hebu niazime hii silaha yako. Dak akasema, tumia tu. Dak hakuwa na pingamizi. Alichukua muda huo kama fursa ya kurudisha nguvu zake. Sasa Hamza baada ya kushika silaha hiyo, alipangua shambulizi la Sandal kwa ustadi na kusababisha cheche kuonekana hewani, huku mlio mkubwa wa mgongano ukisikika. Kisha airudi nyuma kidogo na kushikilia silaha ile kwa uthabiti zaidi. Muda huo huo Hamza aliona ni wakati mwafaka wa kujaribu kutumia mbinu ambayo Master Mbale aliwahi kutumia. Hamza alikuwa mwepesi sana wa kujifunza, licha ya kwamba kuonekana kuchukuliwa kwa uzito wa mapambano yake na Master Mbale. Alikuwa amekariri miondoko yote ya matumizi ya silaha, na kwa jinsi alivyokuwa akiichezesha silaha ile mikononi mwake hakukuwa na dosari kabisa. Sandal baada ya kugundua mbinu ambayo Hamza anataka kutumia, alisogea haraka kwa ajili ya kushambulia. Kwanza aliongeza nguvu yake ya kiroho na kuipa silaha yake nguvu kubwa ya mashambulizi, kiasi cha kuonekana kama alikuwa akipigana na upanga uliojaa radi. Sasa silaha zote mbili zilikutana katikati, zikasababisha ardhi kutetemeka na kuacha nyufa. Hata hivyo, nguvu hiyo ya mtikisiko haikuathiri mashambulizi yao. Ndani ya sekunde chache tu, silaha zao ziliendelea kugongana kwa kasi kubwa, zikitokeza cheche zilizochanganyikana na nishati iliyosambaa angani. Walionekana ni kama kimbunga tu kwa namna walivyokuwa wakizunguka wakishambuliana na kuibua upepo mkali katika eneo hilo. Hamza aliamini kuwa nguvu zake zilikuwa kubwa zaidi kuliko za Sandal. Mkakati wake wa kukinga mashambulizi ya Sandal ulikuwa na lengo la kumchosha, jambo lililokuwa likitekelezeka kwa mafanikio. Baada ya zaidi ya mashambulizi 50, nguvu za Sandal zilianza kuisha. Sandal alijikuta akianza kupoteza utimamu wa mwili, huku hofu ikimjia kwa sababu hakuona dalili yoyote ya Hamza kuchoka. Badala yake ilionekana kama nguvu zake zilikuwa zikizidi kuongezeka. Wawili hao walikuwa wameshapitia hatua ya kutumia mbinu maalum za mapigano. Katika hatua hiyo, pambano huongozwa na mwili wenyewe, na mara nyingi anayebaki na pumzi ya kutosha ndiye anayeshinda. Sasa Hamza alijikuta akitoa yowe kali baada ya kuona kosa kubwa alilolifanya Sandal kupunguza kasi. Pale pale baada ya kupangua silaha yake, Hamza alimpiga teke zito la kifua. Sandal alirushwa kwa kasi na kubiringita kwa zaidi ya mita 20 nyuma. Hamza alionekana wazi kuwa alitumia mbinu zile zile za Kick Knight ili kushinda pambano hilo. Sasa mara baada ya wanajeshi wenzake kuamka kutoka katika hali ya kushangaa, walijipanga haraka na kumnyoshea Hamza bunduki zao za kutema moto ili kumzuia asimsogelee kiongozi wao. Hata hivyo, Hamza hakuwa na hofu. Mara baada ya kumsogeza Daki nyuma yake, alitembea kwa utulivu kuelekea kundi la wanajeshi waliokuwa wakimkinga Sandal. Sandal alijikuta akijilazimisha kusimama huku akivuta pumzi kwa taabu. Aliishia tu kusaga meno akionekana kutokuridhika kabisa. Basi Sandal akasema, kama isingekuwa kwa kupigana kwangu na Daki kabla yako, usingeweza. Hamza kwa sauti ya ukali akauliza, nisingeweza nini? Sandal akabaki kimya tu, hakujibu. Sasa Hamza akasema, kushindwa ni kushindwa tu siku zote. Labda kipengele uje nacho wewe tajiri. Ila Sandal, nitaendelea kubaki juu. Wewe huniwezi. Kama kweli mnataka kuchukua huu muhuri wenu wa moto, basi ni gwiji kiongozi wenu anayeweza kuja kushindana mimi. Ndio tutajua kipi kitaendelea. Baada ya Hamza kusema hayo, aligeuka na kuanza kutembea kuelekea kwenye ile ndege. Sandal alijikuta akishikilia mpini wa silaha yake kwa nguvu huku akiitazama ile ndege kwa mashaka.
Hamza akasema kwamba usiwaze kabisa, hicho unachotaka kufanya usikiwaze kabisa, kwa sababu leo sijakuua haimaanishi siwezi kufanya hivyo. Hamza aliongea huku akimwangalia Sandal na wenzake kwa macho makali. Basi Sandal akamwambia Lucifer ya kwamba Lucifer, you will pay the price for your actions. Alimwambia hivyo kwa sauti nzito, akionyesha kuwa hatosahau alichotendewa. Hakutaka kuruhusu wanajeshi wake kushambulia ile ndege. Aliongea tu kwamba you will pay the price for your actions. Sasa baada ya kumtazama Hamza kwa kutoridhika, alitoa ishara kwa vijana wake na wakaondoka eneo hilo. Basi Dak aliongea kwa dhati akasema, asante sana, asante sana, na hujamuua yeyote. Hamza akajibu, wanafuata maagizo tu, kuua sio tatizo kwangu, lakini kuua mayatima kama wale ni kujitengenezea laana ya chuki tu. Ha? Afu naona mwili wako angalau umerejewa na nguvu. Hatuna muda wa kuendelea kukaa hapa. Kama unataka kuongea kuhusu hili, basi tutaongea baada ya kutoka hapa. Aliongea Hamza, na Dak akasema hakuna shida, majeraha niliyokuwa nayo ni ya nje tu, baada ya muda nitaweza kupona na kuendelea mapambano. Basi muda ule ule gari aina ya Cadillac V iliyoambatana na gari ya wagonjwa ilionekana ikisogea eneo hilo. Alionekana Dak kutamka maneno ya kwamba MCE, huku akitingisha kichwa chake na kisha akasema ya kwamba wewe kweli ni hatari. Yaani baada tu ya kutua hapa ushawavuta wanajeshi wa Dragon. Yaani umesafiri kutoka mbali lakini tayari pia umeshaiamsha wizara ya ulinzi. Hamza akasema lakini sio kama niliwaambia waje. Ila kwa hiyo hata serikali imetuma jeshi kuja hapa ama? Sasa Dr. Ronicas akajibu ya kwamba wanajeshi wa Dragon Knight washaondoka. Hivyo na wao pia wamesitisha kuja. Inaonekana hawakutaka kuingia kwenye mgogoro. Inaonekana bado Pentagon inakuogopa. Itakuwa vyema kama tukiondoka kwanza hapa, maana nimepoteza muda wangu mwingi kudili na hili swala. Na mimi nitaondoka na mgonjwa na kwenda naye moja kwa moja mpaka hospitalini. Na baada ya kufika, kama kila kitu kipo tayari, nitaanza kufanya upasuaji. Aliongea Hamza. Alijua kila sekunde anayopoteza inaweza kuleta majanga makubwa. Isitoshe, hakujua wanajeshi hawa kidragon ni saa ngapi watakuja kumletea matatizo. Hivyo aliona anapaswa kumtibia Warden haraka iwezekanavyo. Mapema tu, kwa msaada wa wataalamu wa afya, mgonjwa alichukuliwa na safari ya kwenda hospitalini ikaanza. Hamza aliingia kwenye gari la kawaida pamoja na Priscilla na Eliza, huku bila kumsahau Dak aliyefuatia. Dak akasema, Lucifer, sikujua kama upo kwa ajili ya matibabu. Naona nilichelewesha safari yako. Hamza akamjibu, mambo tayari yameshatokea, haina haja ya kuongea hili swala. Vipi kwanza kuhusu kinachoendelea katika jeshi lenu? Siwajui sana kuhusu nyie. Hivyo itakuwa vyema kama ukinieleza vizuri ili nijipange. Nadhani utakuwa unajua wanajeshi wa jamii yetu tumekuwa watu wa amani sana na dunia. Na naweza kusema hatujawahi kushiriki katika migogoro yoyote ya kitaifa au kimataifa. Ukweli kipindi cha vita takatifu watu wa mahakama takatifu walituomba tutoe wanajeshi kwenda kusaidia, lakini wote tulipiga kura na kukataa. Tulifanya maamuzi sahihi sana kipindi kile. Wale washenzi nilijua tu lazima wangejaribu kuomba msaada wenu. Unajua kwa sasa hatupo wengi wenye mafunzo ya juu. Katika kipindi cha miaka iliyopita tulikuwa tukijaribu kudahili vijana wapya na kuwapeleka bondeni kuwafunza mapigano. Lakini kama unavyojua, asilimia kubwa wote wanaokosa ule urithi, yani urithi kamili, hivyo ndani ya jeshi zima ambao tupo na nguvu kubwa, tupo 7 pekee. Ndio hivyo tu, Auland ameweza kuwatawala karibu wote kimawazo. Na siku zote amekuwa ndio kama ni msemaji mkuu. Licha hivyo, hakuna ambaye aliwahi kupingana naye. Lakini tabia yake ya kidikteta imeanza kupelekea baadhi yetu kukosa uvumilivu. Leo pale uliona kati ya 7 ni watatu ambao ni Ice Dragon, Thunder na Fire. Sijui Holland kawaambia nini mpaka kukubali kutii maagizo yake na kumsupport. Ila kwa sasa nachoweza kusema ni kwamba ni mimi na wenzangu wawili tuliobakia ndio ambao hatukubaliani na vitendo vya Orlando. Japo sina uhakika kama wanaweza kuniamini nikiwaambia kilichotokea. Kwa hiyo kwa kurahisisha lugha ni kwamba kati ya wanajeshi 7 wenye nguvu, 4 wote wapo upande wa Orlando na watatu waliobakia ukijijumlisha ndio wanaweza kuwa upande wako. Hii si inamaanisha mmezidiwa?
Ndio tumezidiwa. Ukweli ni mimi pekee ambaye naweza kusema na karibiana kiuwezo na Orlando, na wengine wote wapo chini yangu kwa uwezo. Najua tukipigana ana kwa ana tunaweza tusishinde. Ndio maana nikaamua kuiba muhuri wa madaraka. Lakini shida ilikuwa kwenye haraka na nimeshindwa kuchukua gwanda zangu. Na kwa hali hii ni ngumu kuingia kwenye vita vya ana kwa ana na Orlando. Kwa nini sasa mnaamini zaidi katika gwanda zenu za urithi? Tunaamini kwa sababu kwa maelezo yaliyopo, gwanda zetu zimezindikwa na damu ya watangulizi wetu, lakini pia zimetengenezwa na ngozi ya dragon. Ndio maana ni gwanda zilizodumu zaidi ya miaka 1000 bila kuharibika au kupoteza ubora wake. Japokuwa vitu hivi havionekani ana kwa ana kwenye hizi gwanda, lakini tunaamini viliunganishwa wakati wa uhunzi na athari zake zinaweza kuwepo kwa muda mrefu zaidi. Lakini hata hivyo sio ulinzi kamili. Mfano, miaka kadhaa iliyopita gwanda langu liliweza kutobolewa na silaha ya Mchina mmoja hivyo wakati wa kupigana. Msikilizaji, Hamza mara baada ya kusikia hivyo hajikuta tu akipumua kwa uweni. Aliona kama kweli kuna Mchina aliyeweza kutoboa gwanda hizo kwa silaha, basi hata yeye ataweza kupitisha mashambulizi yake ya silaha ya kusudi. Kwa hiyo ngoja niulize, sababu iliyokufanya kugeukana na Orlando ni kwa sababu umejua ameshirikiana na Sylvia ama? Sasa ni story ndefu. Ukweli ni kwamba miaka 5 iliyopita tuliingiza wanajeshi wengi kwenye kundi letu, lakini cha kushangaza hatukuwahi kuongezeka kwa namba. Vijana waliokuwa wakiingizwa walipotea tu bila maelezo ya kueleweka. Jukumu la kudaili vijana kwenye umoja wetu lipo chini ya Orlando. Na hata tulipomuuliza kwa nini hatuongezeki ili hali vijana wengi wanaungana na sisi, alishia kujibu wengi wamepoteza maisha kwenye operations za siri. Lakini tulipomuuliza ni operation gani, hakutoa majibu ya kueleweka na alionekana kukwepa maswali. Mimi nilijaribu kufuatilia lakini sikuweza kupata viashiria vyovyote. Mpaka siku moja baada ya waziri mkuu wa Mamtoni Bi Tiffany kunialika kwenye tafrija yake aliyoandaa binafsi na kualika watu wazito kama Mogul wa Sir Lebson na Rothschild Brandon. Ilishangaza zaidi baada ya kunipa mwaliko wa kuingia kwenye umoja wao na kuniambia hata Orlando ni mmoja wa watu walioalikwa na kupokea mwaliko. Ndio nilipogundua uhatari wa kile kinachoendelea. Bi Tiffany, huu mwaliko sio wanachama wa Bilderberg Club kweli? Ndio, Tiffany anashikilia wadhifa wa waziri mkuu, lakini vile vile ni tunaweza kusema ni kama ni mkabaila aliyewahi kuongoza moja ya jimbo muhimu sana ndani ya Mamtoni. Ni duka wa kurithi ambaye anawakilisha maslahi ya matajiri wengi wakubwa ndani ya nchi. Yeye, Lebson, Brandon na watu wa majina makubwa duniani wanaofahamika na wale wasiofahamika ni wanachama wa huu umoja. Siku mara baada ya kualikwa ndo nilikuja kugundua Orlando pia ni mwanachama na ameshaachana na imani yetu ya muda mrefu na kuunganisha interest zetu na watu ambao wanacheza na dunia wanavyotaka. Aliongea hivyo Dark kwa hasira sana. Sasa Priscilla na Eliza waliokuwa wakisikiliza maongezi hayo wakiwa nyuma ya gari walijikuta wakisisimkwa na miili, maana maongezi hayo yalionekana kuwa mazito. Na mara baada ya Eliza kusikia jina la Bilderberg ndio alipokuja kwa Mark. Akasema, hivi ni kweli huo umoja upo? Siku zote nilijua ni uzushi tu kama ilivyo kwa Freemason. Priscilla akauliza kwamba Eliza, Bilderberg ndo nini? Eliza akasema ya kwamba nimesikia tu juu juu hadithi zake kutoka kwa watunzi mbalimbali wa mambo ya kufikirika. Inasemekana mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia kuisha, watu wakubwa duniani walitengeneza umoja ndani ya Ulaya. Asilimia kubwa ya wanachama wa umoja huo ni wanasiasa wakubwa, matajiri wa makampuni makubwa na hata baadhi ya waandishi wa habari wenye ushawishi mkubwa. Ni watu ambao inasemekana wana uwezo wa kuathiri masoko ya fedha na uchumi wa dunia kwa ujumla ili kudhibiti ulimwengu wapendavyo, huku wao wakijipatia faida kubwa. Ni klabu maarufu sana ambayo hakuna mwandishi wa habari aliyewahi kuiongelea waziwazi. Inasemekana ndio waanzilishi wakuu wa ule umoja wa kijeshi wa kimkataba wa kujihami na ukanda wa bahari ya kaskazini ya Atlantic unaojumuisha nchi za Ulaya na Amerika. Aliongea hivyo Eliza, na baada ya kuongea akaambiwa ulichoongea ni sahihi kabisa. Bilderberg ushawishi wake umeingia katika kila kona ya dunia. Ni nchi kadhaa tu ambazo hazijajiingiza kama China, Korea Kaskazini na kwingineko. Na kwa ninavyojua ni kwamba mpaka msaidizi mkuu wa rais wa hapa, Jenerali Robert, ni mwanachama. Hivyo ni sawa na kusema rais pia anahusika.
Kimantiki wanachama wote ni watu wa ngazi za juu kabisa katika ulimwengu na ushirikiano wao wa pamoja umepita utaifa na maadili. Sababu ya hawa watu kuungana ili kumuunganisha Orlando kama mwanachama sio kwa sababu tu ya nguvu yetu Dragon Knight tuliokuwa nayo. Isitoshe ndio hawa watu ambao wanadhibiti zaidi nusu ya silaha zote za nyuklia ulimwenguni na kudhibiti muungano wa kijeshi mkubwa duniani ambao unaweza kuingia nchi yoyote na kufanya vurugu. Hivyo naamini kitendo cha kumtaka kumuingiza Orlando ni kwa sababu tu wanatafuta kitu kingine. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kwangu kujua haya mambo, lakini nadhani walifanya kosa kwa kudhania mimi na Orlando ni wamoja na uwezo wetu unashabihiana. Ndio maana wakafanya kosa la kunipa mwaliko huku akitumia kujiunga kwa Orlando kama kishawishi. Licha kwamba mimi sikwenda kushiriki baada ya kuwakataa, lakini Orlando alienda. Pia sidhani kama ilikuwa mara yake ya kwanza kuingiliana na hawa watu. Kwa hiyo na Sylvia ni mwanachama wa Breedersburg Club. Sina uhakika, lakini Orlando na Sylvia wana ukaribu mkubwa sana. Mara baada ya Sylvia kurithi cheo cha Mr. Black na kuwa mtawala, Orlando alikuwa akimwalika Sylvia mara kwa mara nyumbani kwake huku akidai ni kwa ajili ya maongezi ya kubadilishana mawazo. Nadhani pia unaweza kuelewa mpaka hapo kama watu wa nje wataelewa kuhusu hili moja kwa moja, hawezi kuchukulia mahusiano yao ni ya kawaida. Kwa hiyo unataka kumaanisha ni sio kwamba tu wanashirikiana kikazi ila kuna zaidi? Ndio, lakini pia nishagundua siri ya Orlando. Ni nini? Anaonekana kijana zaidi kuliko alivyokuwa miaka iliyopita. Aliongea Dak, tena hapo ni kwa kunongoneza. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo, akili yake ilicheza. Ingawa wanawake hao wawili walishangaa kwa kutokuelewa, lakini kwa Hamza alielewa mara moja ni jambo gani Dak analenga. Alikuwa na kumbukumbu mbichi kabisa juu ya yule mzimu aliyekuwa akinyonya uhai wa Sylvia hata kumgeuza nyakasura mzee. Anyway, nadhani nishaelewa sasa kwa nini baadhi ya vijana waliokuwa wakidahiliwa kujiunga na nyie walikuwa wakipotea. Unajua mimi nishindwa kukaa tu chini na kutokufanya chochote. Ndio maana niliona nikutafute utusaidie kumuondoa Orlando. Tukiweza kukata mawasiliano kati ya kundi letu la Dragon Knight na Breeders Club, basi tutaweza kurudi kwenye mstari. Aliongea Dak kwa msisitizo. Hamza alilazimisha tabasamu tu. Hakuweza kujiona kama shujaa wa kuokoa dunia. Alijiuliza kwa nini watu wanamwamini kiasi hicho. Nishakupata, lakini napaswa kumaliza swala la matibabu kabla ya kuwa na Shadow pamoja na Orlando. Au sio na wasiwasi, kama Orlando atatuma watu kukusumbua hapa, mimi nitawazuia. Mimi sina gwanda, lakini nitawapotezea tu muda ili wewe ndiye na kazi. Dak aliongea kwa sauti ya kujiamini. Waliposhuka kwenye magari na kuingia hospitalini, Madam Warden alibebwa na kupelekwa kufanyiwa pre-operative examination. Ingawa ilikuwa ni usiku, maagizo ya Ronicus alifanya timu ya madaktari bingwa kuandaliwa tayari. Hamza na Ronicus waliingia kwenye chumba chenye mwanga mkali kwa ajili ya kikao. Madaktari kutoka nchi mbalimbali walikuwa wamekusanyika. Sasa daktari mmoja mwenye miwani akauliza kwamba hivi unajua thamani ya lisali moja la muda wangu ni kiasi gani? Aliongea hivyo akiwa amefungua mikono na kujionyesha kama mtu wa thamani sana. Daktari mwingine akasema kwamba huyu ndio daktari uliokuwa ukimwongelea, anatokea Tanzania, tena mdogo hivi. Ronicus, unatuchezea akili si ndio? Aliongea daktari mwingine, mzungu tu mwenye nywele zilizojikunja kana kwamba alikuwa amevaa wigi. Ronicus akasema kwamba nadhani mnapaswa kujizuia kuendelea kuongea ujinga wenu. Dr. Hamza ni mwepesi kukasirika. Basi yule mwenye miwani kwa dharau akasema ya kwamba kama sio wewe Dr. Ronicus kunisihi kwa nguvu, nisingejisumbua kuja mpaka hapa kushughulika na Mwafrika kama huyu. Basi Hamza kupoteza muda kujibizana nao kutokana hadi na ubaguzi wao wa rangi. Alichukua nyaraka za kitabibu, akachagua mkanda wa picha na akaanza kuangalia kwa makini. Akiwa ameshikilia kalamu mkononi, alianza kuonyesha viungo vya ndani kupitia picha ile na kuelezea hali ya mgonjwa. Mgonjwa ana shida ya figo. Hawezi kufanyiwa upasuaji wa kawaida kwa ajili ya kuondoa kansa iliyosambaa hadi kwenye atrium. Uvimbe mkubwa huko kwenye ini lake la kulia na kuna vinundu vidogo vilivyosambaa kupitia inferior vena cava hadi kwenye chimba kulia moyo. Subiri kidogo.
Mwanaume mwenye miwani aliinua mkono wake kabla Hamza hajamaliza kuongea. Hilo ndio hitimisho lako? Bila hata kutambua kwamba upasuaji huu kufanikiwa kwake ni ndoto, unataka kutuaminisha mbinu ya Kitanzania inaweza kusaidia? Unamaanisha nini? Ni rahisi, wagonjwa wengi hutolewa Afrika kwa sababu mbinu zenu ni duni, eh? Kama nchi yenu haina tiba ya kuaminika, kwa nini tukuamini wewe na diagnosis yako? Bora tuanze kwa kumchunguza mgonjwa upya bana. Anaongea mtaalamu huyo kwa dharau zaidi. Unapendekeza vipimo vifanyike upya ama? Ndio, kila daktari hapa ni mtaalamu wa hali ya juu. Sisi hatujawahi hata kusikia jina lako. Kama kuna mazungumzo kuhusu upasuaji hapa ni kwa sababu ya Dr. Ron Castle, sio wewe. Yule mwenye miwani alisisitiza. Hamza alishusha tu pumzi yake, akatikisa kichwa kwa hasira ya ndani. Ghafla akarusha ile kalamu aliyokuwa ameshikilia kama mshale vile, na ikatua kwenye jicho la yule daktari. Sauti ya kalamu ilisikika ikigonga frame ya miwani ya daktari na kusafiri hadi ukutani. Daktari alipiga kelele akisema, damu, damu. Alipiga kelele. Na hapo alikuwa ni daktari wa kike mwenye nywele za kujikunja, aliogopa sana. Yule daktari mwenye miwani alishtuka, akashika sikio lake, ndipo akagundua damu ilikuwa inamtoka. Wote waliangalia kalamu ile iliyoishia kwenye ukuta, na kimya kilitawala ghafla. Yule mzungu mwenye miwani alikuwa ameshikilia sikio lake akiugulia maumivu, lakini licha hivyo alikuwa na hofu kiasi kwamba aliogopa kuongea tena. Sasa Ronicas akasema kwamba nishawaambia Dr. Hamza ni mtu mwenye hasira za karibu. Sina muda wa kusikiliza maneno yenu yaliyojaa chuki za kibaguzi. Kama hamtaki kunisikiliza, tokeni hapa mkasimame nje ya chumba cha upasuaji. Lakini kama mnataka kushiriki katika huu upasuaji, mnapaswa kuwa na mtazamo wa kitaaluma. Basi awamu hiyo hakuna hata mmoja aliyeweza kuthubutu kumjibu Hamza. Walikuwa na miili ya bei ghali kama wanavyopenda kujinadi, na hawakupenda hata ipitie mchubuko. Lakini kwa wakati huo walimuona Hamza kama kichaa kwa kuweza kumshambulia mmoja wao katika muda kama huo. Ijapokuwa hawakuwa wameshawishika na Hamza kabisa, bado walikuwa na shauku ya kutaka kujua kwa nini bwana huyo ana ujasiri wa kuamini kwamba upasuaji huo utakuwa mafanikio. Hamza mara baada ya kutoka kwenye chumba hicho cha mikutano, hakwenda moja kwa moja kwenye chumba cha upasuaji, badala yake alienda kumtafuta Priscilla na Eliza. Priscilla, Lizzie, nikiingia kwenye chumba cha upasuaji msiende popote. Kaeni nje ya chumba cha upasuaji pamoja na Dak, ili ikitokea dharura iwe rahisi kwangu kudili nayo. Basi Lizzie akajibu ya kwamba usiwe na wasiwasi Hamza, mimi sina haraka ya kwenda kumuona mama, nishafika tayari mpaka huku, kwa hiyo sio mbaya nikisubiri. Alijibu hivyo Eliza, na Hamza alitabasamu, kisha akamgeukia Ronicas akasema nahitaji kompyuta. Ronicas akasema kompyuta unataka ya kazi gani? Nataka kutuma barua pepe. Ronicas alionekana kushangaa kwa sekunde kadhaa. Dak aliyekuwa pembeni pia alionekana kuwaza kitu. Basi akasema kwamba unataka kuwasiliana na watu wako? Msikilizaji, ilikuwa ni rahisi simu kufuatiliwa, ila kulikuwa na njia maalum na salama za kufanya mawasiliano. Nyakati kama hizi ambazo teknolojia imeendelea, ni rahisi sana kufanya mawasiliano ya siri kupitia internet. Tayari tunao muhuri wa moto, hivyo vita haviepukiki. Nataka kuwasiliana na washikaji zangu mapema ili wajiandae, vinginevyo wanaweza kushtukizwa tu. Lucifer, kwa heshima zote mimi naomba niongee. Ingani kweli umeweza kupanda madaraja kwa spidi kubwa na kupigana kishujaa vita takatifu, lakini watu waliotumwa na Odd Ones na mahakama takatifu wote walikuwa chini ya level ya nafsi. Isitoshe, umoja wako wa Inferno umeshapoteza watu watatu muhimu sana kwenye vita takatifu. Kama niko sahihi, kati yao ni Samueli, Abton na Beelzebul, na wote walikuwa kwenye level ya mgandamizo wa nafsi. Vifo vyao vimekuwa na madhara makubwa kwako. Ila awamu hii tunaenda kupigana na umoja wa Bilderberg. Kwa sasa tunajua Orlando na Silvio wameungana, lakini kama inahusisha umoja wote ni ngumu kukadiria ni wataalamu wangapi watajitokeza. Na kuhusu Kwenu wote mliobakia, tukimchukua Ezo, Asmantis na Leviathan, uwezo wao mmoja mmoja sio mkubwa sana. Hivyo hata ukiwasiliana nao, mimi sidhani kama kuna lolote wanaloweza kufanya. Labda kama unataka kuwaleta hapa nchini, lakini pia sidhani kama Pentagon wataruhusu. Unachosema ni kweli, lakini na mpango wangu tayari. Unachopaswa kufanya kwa upande wako ni kuwasiliana na wenzako wawili uliowataja na kujua kama watakubali kuwa upande wetu. Angalau hata kama hawatakuwa upande wetu, tunapaswa kuwaona wakiwa neutral kuliko kuwa na maadui wawili zaidi kwenye tena maadui wenye nguvu zaidi. Sawa, hata hivyo mimi nilipanga kuondoka hii nchi muda mrefu tu, lakini sasa hivi naona sina jinsi. Kwa sasa tunapaswa kubadilisha mbinu zetu tu, aliongeza Dak. Hamza alikuwa na wasiwasi sana. Mara baada ya kumaliza kuongea maongezi yake na Dak, aliingia haraka haraka kwenye ofisi ambayo ilikuwa na tarakishi, kisha akafanya mawasiliano na Sally aliyekuwa kisiwani kupitia mtandao wa blockchain. Mara baada ya kumaliza swala hilo, mara moja alibadilisha mavazi na kuvaa mavazi ya kufanya upasuaji, kisha akaondoa sumu kwenye mikono yake na kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Madaktari bingwa kutoka nchi kubwa duniani waliokuwa wamealikwa hapo waliishia kuwa wasaidizi tu, na bado walionekana kabisa kutokuridhika. Hata hivyo walijikaza kwa sababu ya kumheshimu Dr. Ronicas. Mara tu walipomuona Hamza akiingia, wote walijikuta wakimwangalia kwa uchu, yaani kama vile walikuwa wakisubiria jambo kubwa. Basi mtaalamu wa ganzi akasema blood pressure 100/73, heart rate 82, all normal. Aliongea hivyo. Hamza alitikisa kichwa chake. Kisha pale pale alishikilia kisu cha upasuaji. Bila kuongea sana alianza kupasua eneo la tumbo akilenga upande wa ini la kulia. Mpaka pale walipomuona Hamza ameshakata, ndipo madaktari hao walipoanza kuwa na hali ya userious. Muda huo aligundua uwezo wa Hamza wa kuchana ulikuwa ni wa juu sana na ulionyooka. Hakuonyesha hali ya kutingishika hata kidogo, na pia spidi yake ilikuwa kubwa. Kwa namna yake tu ya kwanza kuanza kuchana tumbo, unajua kuchana tumbo napo kuna ustadi wake. Pale pale waliweza kuona kuwa bwana huyo wa Kitanzania hakuwa kawaida. Yaani the way tu alivyolichana tumbo. Ronicas aliyekuwa amesimama pembeni alishuhudia mabadiliko ya madaktari hao. Alijikuta akishindwa kuzuia tabasamu usoni. Alikuwa ni mtu ambaye alitegemea jambo hilo. Hata hivyo mwanzo huo wa kufungua tumbo ulikuwa rahisi sana. Sehemu ngumu zaidi ilikuwa ni kile kitakachofuata. Kwa sababu figo za mgonjwa zina shida, kutumia moyo bandia na mapafu ni hatari sana. Hivyo tutaachana na mbinu ya kawaida ya upasuaji. Kwa sasa nitaenda moja kwa moja kwenye kuondoa uvimbe, na mnapaswa kusikiliza maelekezo yangu pekee. Basi yule dokta mwenye miwani akasema kwamba dokta, kama tusipofungua kifua na moyo tutaondoaje uvimbe wote? Mbona unatuchanganya? Hamza kutoa maelezo yote. Pale pale alianza kukata caudate lobe na kuonyesha wazi mshipa wa inferior vena cava. Daktari msaidizi mara baada ya kuona jambo hilo alijikuta akishangaa sana. Akasema kwamba yani unataka kuanzia upande wa kulia wa ini na kuvuta uvimbe wote uliosambaa mpaka kwenye atrium? Unastahili cheo cha kuwa daktari bingwa wa dunia mpaka kugundua ninachotaka kufanya. Kama umeshajua, nadhani utatoa ushirikiano, si ndio? Basi yule daktari akasema kwamba huu ni ukichaa, sijawahi kuona upasuaji wa namna hii, ila napaswa kufanya nini? Aliongea daktari huyo huku akionyesha hali ya kuchanganyikiwa. Hamza aliishia tu kuwema kwa masikitiko. Ilionyesha teknolojia iliyokuwemo ndani ya Earth Axis kwa madaktari wa zama hizi ilikuwa ni ngumu sana kuelewa kwa muda mfupi. Basi Hamza alianza kutoa maelekezo kwa lugha ya Kiingereza, akiwapa wasaidizi wake maagizo moja kwa moja. Haikuchukua muda, mkondo wa damu uliokuwa ukiingia na kutoka kwenye ini ulizuiliwa. Hamza alimwambia mmoja wao ahesabu muda, kisha akaanza kukata kwa kufungua mshipa wa inferior vena cava kuanzia upande wa kulia wa hepatic vein. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, watu waliokuwepo walikuwa wametoa macho ni kama wamebanwa na mlango. Wengine walionekana kumkubali Hamza na umaridadi wake upasuaji. Muda huo sura zao zilikuwa zimebadilika kutoka kejeli hadi hamasa.
Walimtazama kwa kutamani. Mara baada ya Hamza kufanikisha kuondoa uvimbe kwenye lobe ya kulia ya ini, upasuaji huo ulionekana kuwa wa mafanikio. Mpaka alipomaliza kushona, kundi hilo la madaktari lilijikuta limekosa usemi kabisa. Hali hiyo haikumuacha salama yule daktari wa kizungu aliyevaa miwani, aliyekuwa miongoni mwa waliomkejeli Hamza. Uso wake ulijaa mshangao na aibu kwa wakati mmoja. Basi mtaalamu wa ganzi kama vile alikuwa ndotoni akasema, estimated blood loss 700 cc, then 130 cc and 75 cc. All parameters remain stable. Aliongea huku akimwangalia Hamza kwa mshangao. Aliongea hivyo mtaalamu wa ganzi huku akimwangalia Hamza kwa mshangao. Hamza alishia kuvua barakoa na kumwangalia Warden ambaye bado alikuwa usingizini ajitambue. Alishia kutabasamu akionyesha hali ya kutua mzigo mzito uliokuwa mabegani mwake. Hakuwa na mudi ya kuangalia madaktari hao waliokuwa katika hali ya mshangao. Akaamua kutoka kwenye chumba cha upasuaji. Nje nako anga la giza lilikuwa linakaribia kujiengua. Eliza na Priscilla hawakupata usingizi usiku wote. Mara baada ya kumuona Hamza akitoka, wakajua upasuaji umefanikiwa na walijikuta wakimwangalia kwa furaha kubwa. Furaha ilikuwa ni kubwa zaidi kwa Priscilla ambaye alikuwa na wasiwasi kwa siku nyingi. Alijikuta akipoa na kuanza kulia tena, lakini muda huo alikuwa analia huku anatabasamu. Mara baada ya kumtuliza Priscilla, Hamza alimwambia Eliza amchukue apumzike, kwani mgonjwa anapaswa kupumzika kwa muda mrefu mpaka ganzi itakapoisha. Dak, kuna lolote limetokea wakati wa upasuaji huko nje? Aliuliza Hamza akimwangalia Black Dragon. Alionekana kuwa na furaha baada ya kuona mafanikio ya upasuaji. Basi akajibu ya kwamba hakuna kilichotokea, pengine Orlando na wenzake wamehofia kuanzisha vita au wanaandaa mpango kabambe, lakini niseme tu sijawahi kuwaza mtawala wa kuzimu ambaye alikuwa akiua watu anaweza kuwa daktari bingwa. Wewe ni mtu wa kuchanganya sana. Kama ulikuwa ukijua ninachojua ni kuua tu, basi usingenitegemea kukusaidia kwenye hili, si ndio? Indeed. Okay, hebu tuache kuongea kuhusu mimi. Vipi, umefanikiwa kuwasiliana na Earth Dragon na One Dragon? Aliuliza Hamza akiwalenga wanajeshi wawili ambao majina yao ya cheo ndio hayo, yani joka la ardhi na joka la upepo. Hizo zilikuwa nickname zenye maana kubwa, kwani ziliendana na mafunzo yao. Basi akajibu kwamba hawajatoa majibu yote, inaonekana bado wanasubiri na kuangalia. Kama hawajafungamana na upande wote, basi ni bahati nzuri. Tutakaa hapa kwa muda. Hii ni hospitali kubwa duniani na kuna watu wazito sana wamelazwa hapa, hivyo sidhani kama watathubutu kuleta vurugu. Basi Ronicas akasema, oh my God, Lucifer. You're using our hospital as your protective umbrella. Aliongea Ronicas akimuuliza Hamza kama anatumia hospitali yao kama mwamvuli. Wewe ni rafiki yangu, kwa hiyo sidhani kama utanifukuza. Ronicas alitaka kuongea neno lakini alishia katikati mara baada ya simu yake kuita. Alipoona ni Dean wa hospitali aliyekuwa akipiga, alijibu haraka akasema, Dean, is there anything you need? Aliuliza kama kuna shida yote. Mara baada ya kusikiliza kwa sekunde kadhaa, alikata simu huku uso wake ukionyesha wasiwasi. Ronicas akasema, Jenerali Robert anasema anahitaji kuonana na daktari aliyetokea Tanzania. Admiral Robert? Hamza alijikuta akitamka hilo neno na papo hapo waliangaliana na Dak. Inaonekana Petersburg wameamua kutuma mwakilishi wao kwa nia ya kuongea kwanza kabla ya kutuma jeshi. Baada ya Hamza kuongea hivyo, Dak akasema ile eneo lipo chini ya mamlaka yao. Kama tusipokubali kuonana nao watatulazimisha. Ya, upo sahihi. Nataka pia kujua kwa nini wanataka kuonana mimi. Dr. Ronica, twenzetu, nipeleke nikaonana naye. Basi baada ya Hamza kusema hivyo, Ronica akasema, damn it, kwa nini daktari kama mimi mnanihusisha kwenye mambo yenu? Aliongea Ronica ambaye alikuwa na uso uliojaa machungu, lakini aliishia tu kumuongoza Hamza. Mara baada ya kufika katika moja ya vyumba vya mapokezi, tayari kulikuwa kuna wanausalama zaidi ya 10 waliovalia mavazi ya kijeshi. Kwa kupiga jicho moja tu, Hamza aliweza kujua wanajeshi hao walikuwa wa kikosi cha Delta Zero. Ni wanajeshi hao hao wa hicho kikosi ambacho Hamza aliwaua kipindi kile walipojaribu kuiba Earth Axis kule kisiwani.
Ilionekana walimfahamu, maana walimwangalia kwa ukali mno. Hata hivyo, Hamza hakuonyesha kujali hata kidogo. Kwa utulivu kabisa aliingia kwenye chumba alichokuwemo mtu aliyekuja kuonana naye. Kuhusu Ronica, mara tu baada ya kumfikisha Hamza hapo, hakutaka kubakia hata sekunde, alikimbia. Ndani ya chumba hicho watu kadhaa walikuwa wamesimama. Kati yao alikuwa ni mwanaume wa makamu aliyekuwa amevalia mavazi ya kijeshi yenye nyota 5. Ni vigumu kusema kama alikuwa mrefu au mfupi. Alikuwa na nywele za kahawia, sura iliyochongoka na macho yaliyojaa ari kubwa. Alikuwa amesimama kwenye dirisha la Kifrench hivi akiwa ameshikilia mkongojo wa msandalwood ambao ulionekana kuwa ni wa muda mrefu. Nyuma yake kulikuwa na mwanajeshi mwingine mwenye cheo cha ujenerali. Yeye alikuwa na nywele nyeusi, sura mviringo na alikuwa ni mrefu mwenye mwili uliojazia kiasi kwamba sare zake hazikuweza kuficha misuli yake. Ukiachana na hao, maofisa wengine wa jeshi walikuwa na vyeo vya kikomando. Bila shaka walikuwa na jeshi waliotengenezwa kwa mafunzo ya hali ya juu. Sasa mara baada ya kuona Hamza anaingia, Jenerali Robert aligeuka huku akiwa na tabasamu la urafiki. Akamwambia Hamza kwamba Lucifer, nimekuwa nikisikia sana kuhusu wewe, ila sijawahi kuwaza utakuwa kijana zaidi kuliko nilivyokuwa na kuona kwenye picha. Kweli nilijua nyie watu mnaniangalia kwa kila ninachokifanya. Kumbe wewe umesikia stori zangu tu, alijibu Hamza naye akiwa na tabasamu. Robert alijifanya kama hajasikia maneno ya Hamza yaliyokuwa na maana ya ndani. Pale pale alinyosha mkongojo wake kuelekea kwa yule mwanajeshi mwenye cheo. Akasema ya kwamba huyo ni General Smith kutoka division ya kwanza. Alitamani sana kukutana na wewe kwa muda mrefu. Basi Smith akasema kwamba Lucifer, mwanafunzi wangu pendwa, Kanali Bid alipigana na wewe na kufia kwenye mikono yako. Unamkumbuka? Simkumbuki kabisa. Kwa hiyo unataka ukataa? Sasa kipi cha ukataa? Ni kwamba tu nimeua watu wengi sana. Na ukiona simkumbuki jua alikuwa dhaifu sana. Basi baada ya Hamza kuongea hivyo, Smith alicheka. Akasema, what a big word. Unajua hapa ni wapi kwanza? Hii ni Amerika. Kwa hiyo huwezi kunitisha na vile vile huwezi kukimbia. Nikimbie? Nimekuja na mgonjwa hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa nini nikimbie? Ongea Hamza huku akimwangalia Robert kwa tabasamu ambalo alikuwa tabasamu. Basi akaambia kwamba jenerali, nadhani haufikirii kama timu ya daraja A inaweza kunitisha, si ndio? Smith alijikuta akipandwa na jaziba na pale pale alitaka kuchukua hatua, lakini alizuiliwa na Robert. Hamza akaambiwa kwamba Lucifer, mimi ni mwanajeshi wa kuzunguka zunguka. Kwa hiyo nimekuja mpaka hapa kuonana na wewe kwa sababu nakubali uwezo wako na nahitaji kukuongoza kwenye uelekeo sahihi. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo, aliketi juu ya meza na kukunja mikono yake kama bosi. Kweli eh? Lakini mbona sijihisi kama mtu aliyepotea? Kwa nini unione nataka kuongozwa? Huna haja ya kukataa Lucifer, nadhani mpaka sasa unafahamu fika umezungukwa na maadui pande zote. Aliongea Robert kisha akapiga hatua na kumwangalia kwa macho yaliyosinyaa. Tayari umejiingiza kwenye uadui na White Queen na nyuma yake ni Shakyamuni, na sasa hivi umeungana na Dark Threat ambaye ameiba muhuri wa moto, jambo linalomaanisha ameweka bomu linalojiandaa kulipuka mikononi mwako. Ni hakika kwamba Gwiji Orlando hawezi kukuacha hivi hivi. Kama wanajeshi wa Kidragon na watawala wa zama wataungana kukushambulia, nina hakika maadui zako wakubwa, Mahakama Takatifu, hawezi kupoteza hii fursa kukuondoa. Ha? Hivi unadhani jeshi letu lina uadui na wewe? Kama ndio unachodhani basi umekosea. Sisi nchi yetu tunaheshimu vipaji na watu wenye nguvu. Wewe na watu wako mmekuwa kielelezo kizuri tu cha nguvu na mmefanya mimi na Mheshimiwa Rais tuvutiwe sana na nyie. Kama utakubali kuungana sisi, tutakuwa sehemu ya watu wako na nitakuhakikishia kwamba White Queen na Orlando hawezi kukugusa. Anyway, maneno mazuri sana yaliyojaa vishawishi. Kama ukifanikiwa kunifanya mtu wako moja kwa moja, utawafanya maadui wako waogope. Hakika unastahili kuwa mwanachama wa Builders Group. Unajua kupiga mahesabu makali sana. Kama unajua mimi ni mwanachama wa Bilderberg, basi mimi nadhani pia utakuwa unaelewa kwamba maneno haya sio ya kwangu peke yangu, Kama utakubali kuingia kwenye kambi yetu, maadui zako hawatakuwa tatizo tena. Zaidi sana, mafanikio yoyote tutakayoyapata tutagawana, na utaweza kupata utajiri na faida ambazo hujawahi kuwaza. Oh, na zitakuwa ndio faida gani hizo? Wewe unadhani watu kama sisi tuna malengo gani katika dunia hii? Unadhani ni hela, utajiri, madaraka, nyadhifa au mambo ya wanawake warembo ambao wanaendeshwa na tamaa muda wote? Sisi tunachotafuta sisi ni maisha muda mrefu, maisha ya kutochoka, uhai usioisha. Yaani kama nilivyotarajia. Kwa hiyo hawa watu ambao wako busy kutafuta dawa ya kifo ni watu wenu? Anaongea Hamza huku makisio yake yakijibiwa pale pale na aliishia kutingisha kichwa kwa masikitiko. Ina maana nyie watu mnakiogopa kifo kiasi hicho? Hapana, kifo hakitutishi. Kinachotutisha ni kukaa bila jitihada yoyote na kusubiri kifo. Sisi tunafanya jitihada za kupata majawabu juu ya kifo. Nadhani watu wengi wamekuwa wakiishi kwa kujitahidi kadri yawezavyo kuishi vizuri, kula vizuri na hata kufanya mazoezi kwa ajili ya kuwa na afya njema ili waweze kuishi miaka mingi zaidi. Kinachotutofautisha sisi na wao ni kiasi cha miaka mingi tunayotaka. Unaonaje ukiungana na sisi na kuachana na hivi vita visivyo na maana na kuanza kutafuta uhai wa milele? I'm not interested. Kwa nini? Kama gharama ya uhai wa milele ni kwa kuua watu kikatili, nipo tayari kufa kuliko kupata uhai juu ya binadamu. Hivi ni visingizio tu, tayari ulishaungana na jeshi la Malibu. Au nakosea, haujakubali kuwa chini ya Malibu? Nilifanya dili pekee na kitengo cha Malibu na sijafanya kitu chochote kinyume na asili. Kama unaendelea kuamini hivyo, sina muda wa kujielezea sana. Oh, inaonekana unapanga kukataa nia zetu nzuri kwako. Lucifer, mimi niseme tu nakutakia kila la heri. Aliongea Robert, na pale pale muonekano wake uligeuka na kuwa wa ukauzu na hakutaka kuongea neno lingine zaidi, kwani pale pale aliwapa ishara vijana wake na kisha kuongozana kutoka eneo hilo. Kabla ya kuondoka, Smith aligeuka na kumwangalia Hamza kwa macho ya chuki kubwa, kisha akasepa. Naam, upande mwingine tunaona kwamba ni mandhari ya kuvutia ndani ya shamba kubwa binafsi la mizabibu ndani ya jimbo la California. Upepo mwanana uliokuwa ukitokea baharini ulikuwa ukielewesha. Katikati ya shamba hilo kulikuwa na bonge moja la jumba, na chini ya jumba hilo kulikuwa na vyumba vya ardhini ambavyo vilitumika kama store. Lakini muda huo kulikuwa na mishumaa mingi sana, zaidi ya 100 iliyokuwa imewashwa. Sasa katika mwanga huo wa mishumaa walionekana wanaume wengi waliokuwa wamefungwa na minyororo, huku midomo yao ikiwa imesindiliwa mitambala hata washindwe kuongea na kufanya sura zao kuonekana kutuna. Wanaume hao walikuwa wakimwangalia mwanamke aliyekuwa na nywele nyeupe. Huyo mwanamke mzee alikuwa amevalia joho na sura yake ilikuwa imejaa mikunjo mingi. Mashavu yake alikuwa yamebonyea kama vile alikuwa ni maiti iliyofufuliwa. Kilichokuwa kikiogopesha zaidi kuhusu huyo mwanamke ni macho yake. Yalikuwa akibadilika badilika rangi na kutisha mno, huku akitoa msisimko wa nguvu za giza ambazo ziliwapelekea wale wanaoangalia kukoswa kabisa tumaini. Mwanamke yule alichanua mikono yake na ghafla kiwingu kilimtoka ambacho kilichukua umbo la kiumbe wa kutisha kama mzimu. Kiumbe ule wa kutisha, shingo yake iliongezeka urefu kuelekea kwa wale vijana waliofungwa, vijana ambao walionekana kuwa na afya tele. Vijana hao waliishia kutoa vilio chini chini bila sauti zao kuwatoka, wakihitaji msaada, lakini eneo hilo lilikuwa ni ardhini, hata waingilia vipi ilikuwa ni ngumu sana kusikika. Wale vijana kadri walivyokuwa wakiguswa na mzimu ule, ghafla tu walibadilika na muonekano wao wa kuzeeka mpaka kufikia hali ya kubakia mifupa iliyoshikamana na ngozi pekee. Ndani ya muda mfupi tu, wanaume wale ambao walikuwa na afya tele waligeuka na kuwa vikongwe. Huku upande wa yule mwanamke sura yake ilibadilika kabisa na kuwa ya ujana. Nywele zake zilipata rangi asili, ngozi yake ilikuwa nyororo kiasi kwamba alionyesha hali kubwa ya urembo. Alikuwa amebadilika kutoka kuwa mwanamke mzee mpaka kuwa msichana mdogo mwenye miaka 20. Hata hivyo alikuwa na ule ucheshi wa utu uzima na kutembea kwake kulikuwa ni kwa kujidai na kuvutia mno. Yule mwanamke aliyegeuka na kuwa mrembo alivuta pumzi nyingi na kuachia kwa namna ya kuridhika. Akasema, hatimaye nipo hai tena. Orlando, umenifanya nisubirie muda mrefu sana. Sasa pembeni ya eneo hilo kwenye kona iliyojificha alionekana mwanaume mrefu ambaye alikuwa amesimama kimya akiangalia kila kitu kinachoendelea. Mwanaume yule alitoka kwenye eneo la giza na kumfanya aonekane wazi.
Alikuwa na uso wa utanashati wa hali ya juu sana. Akasema ya kwamba Sylvia, unapaswa kuridhika. Siku chache zijazo tunapaswa kuleta wanajeshi wengine kwa ajili ya kuwanyonya. Sio kazi rahisi, kosa dogo tu tunaweza kugunduliwa na watu au hata na umoja. Sylvia akasema, kwani kuna haja ya kulazimisha kutumia wanajeshi wako? Kwa nini tusiende tu mtaani na kukamata? Ili mradi wawe na nguvu na afya nzuri, hakuna tatizo. Orlando akasema, kwa watu wa kawaida ili kukufanya urejee katika hali yako wanahitaji kuwa na zaidi ya afya. Na watu hawa wengi wao ni rahisi kugundulika wakipotea. Na sipo tayari kuweka jambo hili rehani. Sylvia akasema, hatutakuwa na jinsi juu ya hili. Wa kumlaumu ni Lucifer. Kama isingekuwa yeye na nisingekuwa na bahati ningefia Tanzania. Aliongea Sylvia akiwa na sura iliyojaa sumu. Orlando akasema ya kwamba nishakwambia tokea mwanzo Lucifer sio mwepesi. Sylvia akasema, lakini kama sio mwepesi utafanyaje sasa eh? Gwiji mwenye heshima zake kama wewe, muhuri wako wa madaraka umeibiwa na Lucifer kakojolea magwanda ya wanajeshi wako. Una kipi ya kutaka kunikejeli kwa kosa nililofanya? Ha? Basi Orlando akasema, wewe hebu acha kunikasirisha bwana. Lucifer na Daki hawezi kwenda mbali. Kama Robert kashindwa kumshawishi basi nitalimaliza hili swala kwa mapigano. Ukiachana hayo, Rebson na Barbara wamefika na wanakutafuta. Mwanaume anayewahudumia anasema hawako kwenye mudi nzuri kabisa. Akajibiwa, nilikuwa pia nikipanga kumtafuta huyu muuza silaha, anachojua ni kunuka hela tu. Hebu twende kwanza nikaonane naye. Basi mara baada ya kuongea hivyo, Sylvia aliyekuwa katika afya tele na urembo alitembea kimadaa kutoka kwenye vyumba hivyo vya ardhini. Orlando alishia kuangalia wale wanajeshi wake aliowapatia Sylvia, waliogeuzwa kuwa wazee mpaka kupoteza uhai. Pale pale alitumia nguvu ya kiroho na kusababisha eneo hilo kushikwa na upepo mkali ulioanza kuyapeperusha yale mafuvu ya watu hadi akapasuka vipande vipande. Mara baada ya kuona maiti hizo za maskeleton zimepasuka, aliendelea kutumia upepo na kuyakusanya na kwenda kulundika kwenye eneo la pembeni ambapo kulikuwa na kifusi kingine cha mifupa na mafuvu ya watu. Hasa upande wa nje wa jumba hilo la kifahari alionekana Rebson ambaye alikuwa amevalia miwani ya jua huku akiwa amelalia kiti akielekeza uso wake baharini. Pembeni yake kulikuwa kuna chupa ya whisky ambayo ilikuwa nusu. Binti yake Barbara alikuwa amevaa bikini na shepe yake matata sana ilikuwa nje nje tu akiwa ndani ya swimming pool. Sasa Barbara akasema kwamba dadi, kama umekuja mpaka huku kwa nini usifurahie ili jua vizuri? Aliongea Barbara aliyekuwa ameegamia kingo ya swimming pool kimapozi tu kwa kicheka. Sasa Rebson akasema ya kwamba niko bored, kama nisingeligundua hili eneo unadhani ingechukua muda gani mpaka huyu mshenzi Sylvia kujionyesha mbele yangu? Barbara akasema, Dad, living would be too boring for you like this. Huh? Mzee akamjibu ya kwamba darling, kwa nini unashindwa kuelewa eh? Yaani kila siku mimi naposimama mbele ya kioo na kuona nazidi kuzeeka ni mateso makali sana. Na muda ule Lebson aliweza kumuona Sylvia akitokea pembeni ya swimming pool akitembea kusogea eneo alilokuwepo akiwa ameambatana na Orlando. Lebson akasema, Sylvia, what the hell are you doing? Aliongea Lebson huku sasa akisimama mara moja. Sylvia akasema kwamba Mr. Lebson, sioni kama sababu ya wewe kunifokea namna hiyo. Lebson akasema, acha kujaribu kujitoa ufahamu. Nimetimiza ahadi yangu vizuri tu. Kama ni hela, nimetumia nyingi tu na hata nguvu zangu kukusaidia wewe kwenda kutafuta hiyo dawa ya kifo uliyosema. Sinagogi, shirika ninalolifadhili mimi kwa hela nyingi sana, limeharibika vibaya mno. Bado tu unataka kuniambia baada ya sala kubwa namna hii uliyosababisha, hutaki nionane na Shakyamuni? Huh? Ulisema mwenyewe Shakyamuni ana mafunzo ya kunifanya niendelee kuwa kijana. Lakini nini hiki kinaendelea? Sylvia akajibu ya kwamba sinagogo haijasimama kwa juhudi zako. Wewe ulichofanya ni kutoa hela tu. Ila kazi kubwa imefanywa na mimi pamoja na mkuu wa sinagogo. Kama tusingetuma wataalamu kufundisha waumini mbinu za mapigano, pengine mpaka sasa kusingekuwa na kitu kinaitwa sinagogo ndani ya Tanzania. Kuhusu kusema umepoteza pesa nyingi, ni kweli ndio umepoteza, lakini kuna haja ya kujigamba eh? Kipindi kile baada ya kikao cha baraza la Maxi, ni wewe uliyeniambia utaenda kummaliza Lucifer ili asije kuwa kikwazo tena. Lakini ahadi yako imeishia wapi? Mwisho wa siku Lucifer yuko hai na anadunda. Na ameishia mpaka kujua baadhi ya siri zetu. Usiniambie hao watu uliowapatia hela zako wakusaidia katika hilo hawana akili kama wewe.
Rebson kwa hasira akasema ya kwamba hayo yananihusu nini mimi, eh? Unadhani nataka hali iwe hivi? Eh? Si pia wanachama wengine waliweka imani zao kwa yule mwanamke wa Genesha? Yule ndiye niliyempa hela, lakini ameshindwa kumuua Lucifer. Na sasa hivi amekimbia, lakini mimi ndio naonekana mwanga. Orlando akasema, unaongea nini wewe? Unasema Dr. Genesha amepotea? Aliuliza Orlando, alishangazwa na kauli hiyo. Akajibu, yule mwanamke alichukua hela nyingi kutoka kwangu na nyingine nyingi kutoka kwa wanachama wengine, kisha akatoweka pamoja na elementi za nuru. Umoja wetu umekuwa ukimtafuta kote duniani bila mafanikio. Yaani ni pumbavu kabisa. Alikuwa anatudanganya tangu mwanzo. Sylvia akasema, nilishawaambia toka zamani kuwa huyu mwanamke ni mjanja sana, lakini nyie watu wa Bilderberg mkaishia kumwamini. Rebson akajibu ya kwamba yaani hata sisi wenyewe hatukutarajia hili, maana limetuzidi uwezo. Kama kumuua Lucifer akiwa ndani ya Tanzania imekuwa ngumu hivi basi. Aliongea Rebson kwa kushindwa kuendelea. Sylvia akasema, ujinga gani unaongea, eh? Kama kweli unataka kukutana na mwalimu wangu, muue kwanza Lucifer. Kama hamuwezi basi kaa kimya. Hakuna chakula cha bure kwenye ulimwengu huu. Ukishindwa kufanikisha, huna haki ya kula. Rebson akasema, wewe unathubutu vipi kunisemesha hivyo? Unadhani mimi siwezi kusitisha operation zote ambazo nazifadhili? Sylvia kwa dharau akasema, kwa hiyo nadhani mimi naogopa ama? Rebson akasema, kama utanigeuka mimi na ukoo wa Rebson, basi jua umoja wa sinagogu unaokutegemea hauwezi kuendelea. Ukishapoteza sinagogu huna jinsi isipokuwa tu kujitokeza hadharani kama ulivyo. Ukijulikana ulivyo hasa, jambo kubwa litakalotokea ni kupoteza wale wanaokuunga mkono. Unadhani watu wote ni wavumilivu kama mimi, eh? Niliyekubali kupoteza mamilioni bila hata mafanikio ya kweli, lakini bado sijakata tamaa. Sylvia kwa kejeli akasema, mtu pekee anayeweza kudumisha sinagogu ni askofu mwenyewe, sio wewe. Kuhusu wafadhili, wapo wengi tu walioko tayari kufanya kazi na mwalimu wangu. Au nadhani wewe peke yako ndiye wa muhimu? Rebson alijikuta akijawa na hasira na akapasua chupa ya whisky chini. Akasema kwamba safi sana Sylvie the Great White Queen, unadhani unaweza kuichezea familia Rebson utakavyo? Na kwa pia utajutia. Ulimwengu huu si kama unavyofikiria. Basi mara baada ya kusema hayo, alimpungia mkono binti yake Barbara. Akamwambia kwamba let us go my daughter, there's nothing left to wait here for. Barbara akasema yes father. Barbara ambaye alikuwa ndo bado ameloana, alitoa tabasamu la kuvutia na akaanza kusogea mbele hatua kwa hatua. Sekunde hiyo damu nyingi iliruka katika eneo ambalo Rebson alikuwa amesimama, ikitokea shingoni mwake, akiwa na macho yaliyomtoka kwa mshangao. Aliinua kidole kwa tabu na kukielekeza kwa binti yake kama mtu anayehitaji msaada. Barbara, mwanamke mrembo mwenye nywele za dhahabu, alikuwa ameshikilia kipande cha chupa kilichojaa damu mkononi mwake. Rebson akasema, Barbara, you, why? Rebson alitoa malalamiko hayo kwa uchungu dhidi ya binti yake aliyempenda sana, aliyemgeuka. Barbara alitabasamu kwa uchokozi, kisha akamkumbatia Sylvie kwa kumshika shingoni. Sylvie naye alipitisha mikono yake kiunoni mwa Barbara, na hapo hapo wanawake hao wawili walianza kubusiana kwa hisia. Basi Barbara alimtazama babake akasema, dear father, ulikuwa upo sahihi kabisa. Huu ulimwengu sio mwepesi kama vile ambavyo unauchukulia. Kama kuona jinsi unavyozeeka ni mateso makali, basi ni bora ufe tu mapema. Na isitoshe wewe sio mrithi pekee wa familia hii, mi bado nipo. Rebson alimtazama binti yake kwa mshangao sana. Sasa akianza kuelewa kwa mara ya kwanza kinachoendelea, akasema, wewe, yani wewe ndiye mkuu wa sinagogu? Barbara alicheka sana aliposikia hilo. Akasema, it is too late. Goodbye daddy. Aliongea kwa utulivu bila hatia. Pale pale Rebson ambaye bado alikuwa akijishika shingo alianguka chini. Mwili wake ukaanza kutingishika kama mtu mwenye kifafa. Hakuna mtu ambaye angeweza kudhania kuwa doni mkubwa wa biashara ya silaha duniani mwenye utajiri wa kutisha angefia mikononi mwa binti yake mwenyewe. Hata Orlando alikuwa katika mshangao mkubwa sana. Orlando kwa mshangao akasema kwamba wewe ndiye mfalme wa sinagogu? Aliuliza Orlando kwa mshangao usiofichika. Barbara alishia kuvimbisha mashavu huku akimwangalia gwiji mkuu Mtakatifu Orlando. Akaambia Mtakatifu Orlando, unaonaje ukinisaidia kuondoa hiyo maiti ya baba? Orlando akasema, unataka azikwe kwa kawaida au achomwe moto au majivu yake yahifadhiwe? Akaambiwa kwamba huo utakuwa usumbufu tena. Baba yangu amekwisha zeeka, mwili wake hauna maana, unaweza kumtupia tu hata kwa mbwa.
Tena umbwa vichaa watafune nyama na mifupa. Basi Orlando alishia tu kukunja sura, lakini hakuongea neno. Pale pale alitoa maagizo kwa wafanyakazi wawili wa eneo hilo na kuambia wachukue mwili huo wakaukatakata vipande vipande na kuwalisha mbwa. Sasa mara baada ya mwili huo kuondolewa, Barbara na Sylvia walijikuta wakicheza kwa furaha kubwa pembeni ya swimming pool kubwa. Sylvia akasema ya kwamba nilikuwa naisubiria hii siku kwa hamu kubwa sana. Barbara akasema, baby Sylvia, sasa hivi nishajizoesha masuala yote ya kibiashara, hivyo sitopata tabu kurithi mali zote za familia. Sylvia aliposikia hivyo, pale pale alishika bikini ya Barbara na kuchana kwa nguvu, akimbakisha wazi kabisa. Kisha akamshika kitumbua kwa nguvu sana. Akaambia, wewe kiumbe, furaha yote hiyo ni kwa ajili ya kumuua baba yako ama hakika wewe sio wa kawaida? Barbara licha ya kuhisi maumivu makali sehemu zake za kitumbua, kwa wakati huo huo alihisi msisimko wa ajabu sana. Pale pale alimvua Sylvia lile joho lake, akamwambia, I already know that the more abnormal I am, the more you will like me. Basi wawili hao walikumbatiana na kuanza kudendeka kwa nguvu wakiwa wazi kabisa bila hofu yote. Sekunde kadhaa baadaye Barbara alikuwa amelala chini huku Sylvia akiwa juu yake. Mmoja alikuwa na umbo la kuvutia na mwingine alikuwa na mwili nyororo mno. Hali iliyokuwa ikiendelea hapo ilikuwa ni ngumu sana kuvumilia kwa mwanaume yote yule. Basi Orlando akaambiwa, Orlando, unazubaa nini? Ina maana mimi na Barbara hatukuvutia ama? Mara baada ya kuona Orlando anashangaa tu bila kuchukua hatua, Sylvia aligeuka na kumwangalia kwa jicho la kuita. Pale pale tabasamu la uovu lilitanda usoni mwa Orlando, na kwa haraka alishika mkanda wa suruali yake na kuchomoa kana kwamba hauhitajiki tena. Dakika 20 baadaye, simu iliyokuwa kando ya bwawa hilo ilianza kuita. Orlando alisimama kwa kujitoa juu ya miili ya wanawake hao wawili. Sylvia na Barbara walionyesha hali ya kutokuridhika, wakikerwa na mwito wa simu hiyo. Hey, yes, aliongea baada ya kupokea simu, na kadri alivyokuwa akisikiliza ndivyo sura yake ilivyozidi kubadilika. Ya, nafahamu. Kama nilivyotarajia ndio. Mara baada ya kukata simu, aliwageukia wale wanawake akiwa na muonekano uliojaa ukauzi mkubwa. Lucifer amegoma kutoa ushirikiano, anapanga kuingia vitani na sisi. Sylvia na Barbara waliangaliana, lakini hawakuonyesha kushangaa. Barbara akasema, kwenye ulimwengu huu kama si rafiki zako basi ni maadui zako. Lucifer na watu wake kama hawako tayari kushirikiana na sisi, watashirikiana na jeshi la Tanzania, na ikitokea hivyo tutashindwa kupata hazina ya dawa iliyofichwa ndani ya nchi ile. Orlando kwa msisitizo akasema, so he must die. Sylvia akasema, Lucifer nadhani anaona kupigana vita vingi na kushinda kunampa ujeuri. Anadhani kwa uwezo alionao anaweza kuwa na uadui na sisi. Anaongea Sylvia huku akitoa sonyo na kumwangalia Orlando. Sasa Orlando akaambiwa kwamba Orlando, inaonekana mwaka huu mara baada ya kumpoteza Gwiji Skeleton tunakwenda kumpoteza mwingine. Sasa Orlando akasema, kwa sasa nimeambiwa wapo ndani ya Mayo Medical Center. Kuna watu muhimu sana kwa dunia ndani ya hospitali hii, hivyo hatuwezi kuwafanya chochote, ila muda tu watakaoanza kuondoka ndio muda wa kuchukua hatua. Kwa sasa mimi nitatumia muda uliopo kukusanya wanajeshi wengine. Muda ukiwadia basi nitakisha kwa mikono yangu nampeleka Lucifer kwenye miliki yake ya kuzimu. Barbara aliposikia kauli hiyo alishia kutoa kicheko cha kudeka. Akasema, kama muda bado tunao, nadhani Mr. Orlando unapaswa kumalizana na sisi kabisa, hali zetu si nzuri. Mara baada ya kuangalia eneo la katikati la mwanamke huyo aliyechanua miguu, pale pale tabasamu la kejeli lilimtanda Orlando na alishia kutamka neno ambalo ngoja tukae kimya tu. Basi maeneo ya hospitalini bwana, mara baada ya Hamza kuhakikisha kuwa hali ya mgonjwa inaendelea vizuri baada ya upasuaji, alimwacha Priscilla hapo ili awe na jukumu la kubaki na mgonjwa. Sasa baada ya kutoka, alienda moja kwa moja hadi kwenye wodi na akamwona Eliza akiwa anaongea na Ronicas. Mama yake Eliza bado alikuwa kitandani hajitambui, lakini kulinganisha na alivyokuwa mwaka jana kulikuwa na mabadiliko makubwa. Hamza kwa tabasamu akasema, Lizi, vipi kuhusu hali ya mama mkwe? Eliza mara baada ya kumwona Hamza akiingia, haraka alimuuliza kuhusu kilichoendelea. Akasema, Habi, vipi umefanikiwa kuongea na jenerali? Hajafanya mambo kuwa magumu? Unajuaje? Ila nadhani kwa sasa hali itatulia kwa muda, lakini siku tukitoka hapa sina uhakika. Ronicas akasema, basi unapaswa kutafuta msaada mapema, la sivyo utashindwa ukiwa peke yako. Nyie msio na wasiwasi kuhusu haya mambo bwana. Vipi, ulisema mgonjwa ana nafuu, ni kweli si ndio?
Baada ya tiba mbalimbali sasa hivi tutaanza kurekebisha kazi ya ubongo wake. Tulimfanyia vipimo hivi karibuni kupima mawimbi ya mawasiliano kwenye ubongo wake na tumeweza kuona mabadiliko. Hii inamaanisha matibabu yanafanya kazi, lakini hatuna uhakika ni kwa muda gani ataweza kupona. Kwa sasa njia bora tu ni kutumia sauti za watu wanaofahamu. Nimemwambia Eliza abaki hapa endelee kuzungumza naye, tuone kama tutakuwa na mabadiliko kwa siku chache. Tutatumia pia teknolojia kujaribu kupitisha sauti hiyo hadi kwenye ubongo wake. Baada ya Ronicas kusema hivyo, Eliza akasema nitatoa ushirikiano wangu wote Dr. Ronicas. Sasa mara baada ya kusikia hivyo, Hamza alionekana kufikiria jambo. Hebu subiri, unazungumzia tiba gani ya ubongo? Focus yetu kwa sasa ni kuamsha reticular structure brainstem ambayo inahusika moja kwa moja na ufahamu wa binadamu. Ili mtu aendelee kuwa na fahamu, anahitaji mawasiliano thabiti kati ya ubongo na mifumo ya fahamu. Unaonekana unajua unachokifanya, sijui hata unajaribu kusema nini. Dear Hamza, ingawa uko vizuri kwenye masuala ya moyo, hii ni sayansi ya ubongo. Ya, ni kweli, ingawa mimi si mtaalamu sana wa hiyo fani, ndani ya Ethics kuna utaalamu. Nini? Wewe umeipata Ethics? Nimefanikiwa kupata taarifa za kitabibu pekee na inanichukua juhudi kubwa sana mpaka kuzipata. Anyway, kidogo tu nimeingia kwenye mgogoro na jeshi. Hata hatua hiyo pekee ni pakubwa mno. Vipi, nipe basi na mimi ni nafasi ya kuzisoma. Acha kuwa na haraka, taarifa zilizopo ni kubwa mno, siwezi kusafiri nazo. Isitoshe ni mpenzi wangu ndiye anayezimiliki na ndiye anayejua kuzitafsiri. Hivyo ni mpaka nimwambie angalie kama kuna taarifa za tiba ya ubongo zinazoweza kutumika. Umefanikiwa kupata taarifa za kimatibabu kutoka Ethics. Nadhani kuna uwezekano wa kumwokoa Angel. Mara baada ya kusikia jina hilo, macho ya Hamza aliwaka na alitabasamu kwa matumaini. Ndio, baada ya kipindi chote hicho sasa napaswa kuisoma teknolojia hii na kutafuta njia ya kumwokoa Angel. Basi Liza akauliza, Angel ni nani? Ameumia ama? Hapana, alikufa miaka 7 iliyopita. Sasa kama amekufa mtamsaidiaje kumwokoa? Na kama mtu amekufa zaidi ya miaka 7 iliyopita, si atakuwa hana hata mifupa? Aliuliza Liza, na kadri alivyowaza ndivyo hofu ilivyomzidi. Ni story ndefu sana Lizi. Siku nyingine nikipata muda nitakwambia kuhusu Angel. Kwa sasa kaa na mama yako muongee. Mimi natoka na Veronica kufikiria njia nyingine ya kumtibia. Eliza alijikuta akiwa na hamu pia ya kuona kama Hamza angeweza kusaidia kumponya mama yake. Hamza na Ronicas baada ya kutoka walienda moja kwa moja kwenye maabara inayomilikiwa na Ronicas. Baada ya kuingiza nywila kadhaa kuwasiliana na mifumo ya tarakishi, hatimaye Hamza alifanya mawasiliano na Yulia. Yulia alikuwa ameshatoka maabara kwa muda huo na alikuwa busy na shughuli za kibiashara tu. Mara baada ya kusikia kuwa Hamza anahitaji msaada wake wa kutafsiri taarifa za Earth Access kuhusu sayansi ya ubongo, alijikuta akijawa na hasira. Akamwambia kwamba wewe, mbona unahitaji kila mara bwana? Au umeshanigeuza mtafsiri wako binafsi? Hata kama ni jeshi linalohitaji msaada, lazima mimi nipate muda wa mapumziko kwanza. Hamza mara baada ya kusikia maneno hayo kupitia headphone, ajikuta akishikwa na haya kidogo, akasema, Baby Yulia, wewe ndio ninayekutegemea na unajua hilo. Sitokuacha ufanye kazi bure. Wewe subiri mimi nirudi, mimi nitakuzawadia. Yulia akasema, unataka kunizawadia nini? Mimi sina ninachokosa bwana. Kuhusu hilo, kama una sharti lolote wewe niambie, nitahakikisha natimiza. Kama ni hivyo, basi nataka unielezee vizuri wewe ni nani hasa na historia yako yote, kila kitu kilichokutokea kwenye maisha yako. Hamza alitulia kwa sekunde chache akiwaza. Aliona anyway sio mbaya, isitoshe alishamwamini Yulia. Haina shida, nikirudi niulize na nitakujibu kila kitu. Namna hiyo sasa. Sasa kwa sasa hapa mimi na ratiba ya spa, nikishamaliza nitarudi na kuanza kutafsiri. Aliongea na Hamza alishakutoa pumzi ya weni. Yulia alikuwa ndiye mwanamke pekee kati ya wanawake wake ambaye alipenda majadiliano kwanza kabla ya kutenda. Naam, ndani ya Pentagon katika ofisi ya Admiral Robert. Ingawa ilikuwa mchana, mapazia ilikuwa amefungwa kwa sababu kulikuwa na kikao kupitia video conference kwenye tarakishi yake. Kulikuwa na madirisha ya video karibu 12 kwenye skrini hiyo, na kila mtu aliyetokea alikuwa na cheo kikubwa sana. Sasa mwanaume aliyekuwa amevaa kanzu nyeupe na kilemba kichwani, ambaye ni bilionea wa mafuta anaitwa Hasani, alisema kwamba jenerali, kwa nini haumchukuli hatua Hamza ile hali yupo mbele ya macho yako eh? Kwa sasa yupo chini ya Malibu na mpango wetu wa kufuatilia siri zilizopo ndani ya vituo kwenye ramani umeshavurugika mara mbili mfululizo. Kama ataendelea kutoa siri juu ya ushirikiano wetu na Dragon Knight na mtawala wa zama, au akiwaambia watu wa ulimwengu wa giza, tutapata changamoto kukamilisha mipango yetu. Basi baada ya Hasani kuongea hivyo, Bi Tiffany akasema kwamba Robert, unaogopa nini eh? Tunaye Amjidon, mfalme kama mshirika wetu, na bado unaanza kumhofia gwiji kama Lucifer. Robert akasema calm down, Hassan na Tifa, calm down. Tunapaswa kuliangalia hili swala kwa umakini mkubwa. Lucifer hawezi kuondoka nchini kwa haraka. Tayari anao wagonjwa wawili wanaotibiwa ndani ya Mayo. Tukimshambulia akiwa ndani ya hospitali hii, tutasababisha matatizo makubwa. Kwa sasa nasubiria muda ambao Lucifer na watu wake watatoka. Kisha nitamwangamiza kwa shambulizi moja tu. Mwingine aliingilia akasema, hii sio nzuri. Ni kama na sisi pia, yani ni kama ni vile yani sisi tunampatia muda wa kujiandaa. Kama atakusanya watu wake wote, itakuwa ni ngumu sana kumuua. Ambapo unafikiri sana Chifu Hasani. Kwa uwepo wa Auranda na wanajeshi wake wengine, hawezi kufua dafu bwana. Basi Rothschild Brandon akasema kwamba lakini jenerali, usisahau pia ana washirika wake, wapo mavampire na pia jeshi la Tanzania linamsapoti. Kumpa muda wa kupumzika ni kufanya utani ese. Akajibiwa, sasa kama watu wa mahakama ya giza wakichukua hatua, na sisi tutawaamsha watu wa mahakama takatifu kupambana nao. Kuhusu Tanzania, licha ya teknolojia waliobahatika kuwa nayo, hawana uwezo wa kupambana na sisi bwana, kwa sababu ya Lucifer. Brandon akasema, unadhani hawezi kufanya hivyo? Akajibiwa, Tanzania ina ushirikiano na taifa kubwa kama China na Urusi kwa sasa. Wakitumia kigezo kwamba tunamiliki ramani ya vituo vya hazina vilivyojificha ndani ya nchi yao, unadhani hawatachukua hatua? Isitoshe, haya ni mataifa ambayo yanahitaji kwa kadri wawezavyo kupata fursa kumsaidia Lucifer ili kuwa na ushirika naye. Msikilizaji, maneno yake yalikuwa na mantiki. Waliamini serikali ya Tanzania inaweza hata isiingie moja kwa moja kwenye vita hiyo, lakini wakatumia teknolojia ya Earth Axis kama sarafu ya mabadilishano na kutaka nchi zenye nguvu kubwa kijeshi kumsaidia Hamza. Wakati kikao kiendelea, ghafla tu dirisha lingine la video liliingia. Alikuwa ni mwanamke mblonde hivi, Barbara. Alionekana kujiunga kwenye kikao hicho. Kila mmoja alishangaa kumwona Barbara. Hasani ndiye aliyekuwa wa kwanza kuuliza, akasema kwamba wewe ni binti wa Rebson, eh? Kwa nini umejiunga kwenye kikao tofauti na babako? Akajibu ya kwamba babangu amekufa ghafla kwa shambulizi la moyo, hivyo nimerithi nafasi yake. Aliongea Barbara kwa sauti ya huzuni. Kila mmoja ashtuka akasema, ha? Lebson Rebus amekufa? Hakuna aliyeweza kuamini kwamba Lebson anaweza kufa kwa shambulizi la moyo, lakini walikuwa watu wa akili, hivyo hakuna aliyedadisi zaidi. Brandon akasema kwamba Miss Barbara, tunataka kusikia mchango wako juu ya hiki tunachojadili. Barbara akasema, naona wote mna sita sita, ila kuna haja ya kulifikiria mara mbili mbili ili jamani, eh? Huu ndio wakati mzuri wa kumuua Lucifer. Hili halitakuwa tu swala la kuondoa hatari iliyo mbele yetu. Jambo muhimu zaidi kwa sasa ni kwamba Inferno bado wanatawala kila kona ya dunia hii. Mnaona ni sawa masenari wa Barhams kuendelea kutangatanga kwenye kila vita duniani, eh? Mnaweza kuvumilia kuona Baford wanaendelea kuua ndani ya majiji makubwa wanavyojisikia tu wao, eh? Mnaweza kuvumilia huyu Lucifer kuendelea kumsupport yule bonge anayetawala soko la silaha? Kwa hiyo tukikaa chini na kufikiria kwa kina, tunaona kabisa Lucifer hajawahi kustaafu. Kaigiza tu, anatuzunguka kila mahali. Utajiri wote wa dunia hii ameuchukua kupitia watu wake. Watu ambao walipaswa kututumikia leo hii wanajifanya wapo huru kwa sababu tu ya kulitaja jina la Lucifer. Lakini kweli unabakia pale pale, ni wezi. Wamebakia 8 tu sasa. Na tukifanikiwa kumuua Lucifer itakuwa rahisi kuvamia kisiwa cha Toharani na kumiliki mali zote. Na tukifika hapo dunia nzima itakuwa kwenye viganja vya mikono yetu na pengine kurahisisha mipango ya kuikwapua Earth Axis. Hata kama Watanzania wanajidai kupata support kutoka kwa watu wa binamu na teknolojia yao ya jicho la anga, hawawezi kupigana vita ambayo wanaona wataishia kushindwa tu. Mwisho siku watawaacheni tu mpenye nchini mwao mtafute hazina juu ya siri ya uhai wa milele. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu kwamba hata mkuu wetu Apocalypse Shakyamuni hawezi kukubali kuona tunaendelea kufanya makosa. Basi kundi lote la watu lilibaki kimya kwa mara nyingine baada ya kusikia maneno hayo. Baadhi yao walionekana kuwa na hali ya kutokuridhika, kana kwamba hali iliyokuwa ikiwafurukuta mioyoni mwao imeamka tena. Sasa Bi Tiffany akasema kwamba mwisho wa siku Lucifer anaendelea kubakia kuwa hatari tu iliyojificha kwenye mipango yetu. Jenerali Robert, nadhani Nipendekeze tu Gwiji Orlando na kundi lake kuchukua hatua za haraka sana. Tunaelewa wasiwasi uliokuwa nao General Robert. Sio ngumu sana kuwashambulia wakiwa ndani ya Mayo bila kuleta taharuki. Tunachopaswa kufanya ni kutumia tu mbinu. Robert akasema, oh, Miss Barbara, I'm all ears. Aliongea Robert huku akionyesha yuko tayari kuendelea kusikiliza juu ya hiyo mbinu. Sasa bwana, huku ndani ya hospitali jamani, kasheshe. Hamza na Yulia waliendelea na kazi za kutafuta mbinu ya matibabu ya mama mkwe. Siku mbili zilikuwa zimepita bila hata wao kufikia uelewa wowote. Upande wa Madam Warden tayari alikuwa ameshaamka na mara baada ya kuambiwa kwamba amepona, mudi yake irudi upya. Hamza na wenzake hawakutaka kumwambia madamu huyo kwamba kuna adui mkubwa anayewanyemelea kutoka nje na kwamba kupona kwake ndiko kuna kuwasukuma karibu na hatari hiyo. Hamza alimpa Dak kazi ya kukaa karibu na wake zake, huku yeye akiendelea kushughulikia swala la kutafuta tiba. Wakati wa mchana alishirikiana na Roni Kasi ambaye alikuwa akifika mara kwa mara pale hospitalini baada ya kumaliza ratiba zake na wagonjwa wengine. Sasa katika siku hizo mbili za utafiti, Hamza alikuwa amesoma taarifa mbalimbali juu ya dawa ya kutoka Earth Axis na karibu zote zilielezea mbinu za kuamsha seli za ubongo zilizolala. Yaani unaweza ukaita dormant brain cell, ili kuamsha nishati ya ubongo. Lakini mbinu hizo zilionekana kutokuwa na manufaa makubwa. Sasa siku ya tatu Yulia aliweza kutafasiri taarifa nyingi kiasi kwamba aliona ni muda wa kupumzika sasa. Upande wa Hamza hakutaka mwanamke huyo azimie kwa kuchoka akiwa kazini, hivyo alimruhusu apumzike huku yeye sasa akiendelea kusoma taarifa zilizotafsiriwa. Wakati giza lilipoingia, Hamza akiwa sasa amekodolea macho tarakishi yake, ghafla mlango wa maabara yake ulifunguliwa. Oh, Lizzie. Hamza mara baada ya kuona ni Eliza alitabasamu na kumwangalia kwa upendo. Vipi, kuna kilichotokea? Eliza alikuwa ameshikilia tray ya chakula mikononi mwake, aliingia ndani na kumwangalia Hamza. Nimemuuliza Ronica na akasema hujala kuzidi siku mbili. Hata kama mwili wako una nguvu unapaswa kula na kunywa ili uendelee na kazi zako vizuri. Hamza aliweza kuona mwanamke huyu akiwa amefika na vipande vya mikate vilivyogeuzwa kuwa sandwich na salad pamoja na glasi ya juice. Kwa kuwa sasa walikuwa hospitalini, ilikuwa ni vigumu sana kupata chakula kizuri. Hamza aliguswa sana moyoni baada ya kuona jinsi mwanamke huyo anavyomjali. Mara tu Eliza alipoweka vitu vile chini, alimvuta na kumketisha kwenye mapaja yake. Eliza akasema, nini sasa jamani? Ajikuta akijipinda-pinda mara chache, akijaribu kuonyesha aibu za kike. Mumeo anakukumbatia, kwa hiyo si ni vizuri kwa afya yako pia, maana haujakumbatiwa kwa siku zaidi ya mbili. Abi, wewe utakuwa umechoka sana jamani, afu umeteseka sana kwenye hizi siku. Siteseki, lakini ninakuonea tu huruma mpenzi wangu. Ni adimu kuja na wewe mpaka huku mbali mama, lakini badala ya kuwa na wewe nipo busy na masuala mengine. Sijapata hata muda wa kuona unavyolala au kula. Wewe ulikuwa na kazi nzito ya kumsaidia Madam Neema, na sasa unanisaidia mimi kumtibia mama yangu. Kwa nini sasa unanionea huruma? Ha? Na isitoshe sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Mimi nina nafasi kubwa ndani ya kampuni ya Dosam. Nadhani hujasahau. Kwa cheo changu sidhani kama kuna chakula kitamu au hoteli nzuri ambayo sijawahi kulala. Hivyo kukaa hapa hospitalini haiwezi kunisumbua sana. Isitoshe yupo mama karibu. Mimi ni mwanaume wako. Hata kama niko busy kiasi gani, napaswa kuwa na muda na kuwa na wewe. Ndio maana najilaumu kwa hilo. Mume wangu usiongee hivyo bwana. Unakumbuka mara ya kwanza tulivyokutana ulivyonisaidia eh? Nikifikiria tu kuanzia kipindi kile mpaka sasa, nina mengi sana ya kukushukuru kwa jinsi nilivyokuona na namna tulivyokutana. Yaani sijawahi hata kuwaza kuwa utakuwa msaada mkubwa kwangu hadi kumleta mama yangu kulazwa katika hospitali kubwa kama hii. Eliza alikuwa ni mwanamke mwelewa, na kadri alivyoendelea kuzungumza ndivyo sauti yake ilivyozidi kulegea, hali iliyomfanya Hamza kuanza kuhisi akili yake ikimtoroka. Hamza alijikuta akimwangalia sura ya kirembo jinsi inavyopendeza, sura iliyopambwa na ucheshi wa utu uzima. Macho yake yakashuka taratibu yakapita kwenye shape line ya mapaja yake hadi alipokutana na mtuno wa nyonga. Pumzi zake zikaanza kubadilika kwa taratibu. Pale pale uvumilivu ulimshinda, akamshika kiuno na moja kwa moja akaanza kumchumchum. Eliza naye utu uzima ulimwambia nini kinakaribia kutokea. Basi akajikuta kimlaki Hamza ulimi kwa ulimi huku akiwa amefumba macho.
Mara baada ya busu lililodumu kwa dakika moja, ghafla Liz ambaye tayari pumzi zianza kumkata alimsukuma Hamza taratibu na kumwangalia usoni kwa macho mepesi yaliyojaa hamu. Akamwambia, Habi, naitaka. Aliongea kwa sauti ya pwani, mtoto kauta, mtoto kauta, huyo mtoto. Regina unasalitiwa huku. Anyway, tutaendelea. Kikubwa tunataka kufahamu, yaani maadui wote wanaompangia njama ya kumuua Hamza, kwa sababu hawawezi kushambulia eneo la hospitali, watasababisha taharuki. Sasa wanamsubiri atoke tu wamshushie mvua ya umauti. Sasa watafanikiwa vipi? Na humo ndani hawa watu sijui kipi ambacho kiliendelea, lakini sidhani kama hapa Hamza atamwacha. Safari yoyote ya Hamza na wanawake wengine, safari yoyote, sidhani kama wanaachwa salama. Lakini tumeishia hapa, tutakuja kujua je, Eliza alipata muogo wa ng'ombe ama ilikuwaje? Tutafahamu mengi zaidi, na hamu yetu kubwa ni kufahamu je, Hamza ataondoka huko salama? Watu wanamsubiri atoke tu hapo hospitali kudaradeki, na washajua tayari hapo ana watu muhimu sana hasa Madam Warden. Wanaweza wakatumia huo kama udhaifu. Haya jamani, Regina wetu ndo kashasalitiwa huko. Mpaka leo Regina hajatoa kitumbua. Sijui mwezi wangapi, sijui mwaka wangapi, sielewi. Hamza anaendelea kupiga show tu huko nje na watu hawataki kumwacha Hamza, hawaangalii kama kaoa au la. Tubana leo maumo. Reji sio mchawi. Kwa hiyo wanaona fresh tu, ngoja tumule mume wake, maana Reji angekuwa mchawi wangekuwa washarogwa mapema sana. Langu jina Lucas Lumbasi, God be with you till we meet again. Bye bye.